Wa jiji lile la Perth kule Australia. Naam, tuendelee mbele ambapo timu ya vikapu ya magurudumu wanajiandaa kwa michuano ya kufuzu kombe la dunia kule Afrika Kusini. Timu hiyo ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 23 ipo kambini na ina matumaini kwamba itafanya vyema, kando na kwamba kuna upinzani mkubwa sana katika michuano hii ya kufuzu. Mwanahabari mwenzangu Davis Mberia alitangamana na timu hii kambini na anaandaa taarifa ama alituandalia taarifa ifuatayo.
Naam, shukran zaidi. Tupo katika uga wa kimataifa wa Kasarani, hasa ukumbi wa ndani ambako timu ya taifa ya mchezo wa vikapu inapiga mazoezi kwa wale wachezaji wenye ulemavu wa kutembea. Pakubwa kibarua hapa ni kujiandaa kwa ajili ya mashindano ya dunia, mechi za kufuzu ambazo zimeratibiwa kuandaliwa Februari 3 hadi 13 kule nchini Afrika Kusini jijini Johannesburg. Na pakubwa nitakuwa nazungumza nao ni waweze kunieleza hali vipi kambini, na je, ikiwa mara yao ya kwanza watakuwa wanashirikisha nini kuna kwamba wanaweza kusaka ile tiketi na hasa kuipata. Nitaweza kuzungumza na kapteni sawia pia na wachezaji wengine, pia niweze kuzungumza na benchi la kiufundi wakiwemo makocha sawia pia na uongozi wa shirikisho hili la mpira wa vikapu kwa wachezaji wenye ulemavu. Nianze tu na kapteni, utaweza kunieleza jina lako, hali vipi, na je kambini kuko vipi? Tuanze na jina, unacheza nafasi ipi pale uwanjani na pale bwana mazoezini, hali vipi?
Kwa majina naitwa Aman Otieno, mi ndio team captain wa the Kenya Wheelchair Basketball Junior. Kwa mazoezi tumepiga mazoezi kwa wiki 2 hivi. And then Kenya naona venye sasa coaches wetu wamezidi kutupea skills juu umejua tumetoka in different places.
Ni mara yako ya kwanza kuwa katika timu ya taifa ama ni mara ya ngapi? Na je, tofauti ipi ambayo umeweza kuiona humu ndani ukilinganisha na timu ambazo umekuwa ndani katika shule ya upili na hata vilabu?
Hii ni mara yangu ya kwanza kukua kwa national team na nimefurahia kwa sababu kuna vitu zingine zenye sikuwa naelewa na sikuwa najua, lakini kwa sasa hivi venye naongea na nyinyi kuna naelewa nyingi yenye natarajia yenye tukienda sa team kila kitu itakuwa shwari, msikuwe na wasiwasi.
Asante sana na kila laheri bwana, nikuruhusu uweze kujiunga na wenzako muendelee na mazoezi.
Asante.
Huyo ni baadhi tu ya wachezaji na kapteni wa timu hii ya taifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 23. Niweze kuzungumza pia na mchezaji mwingine, atakuwa ananieleza jina lake, anapiga nambari ngapi ama nafasi ipi pale uwanjani, na je, kimazoezi bwana imekwaje? Tuanze tu na jina, kisha mazoezi yakoje pale uwanjani?
Jina langu ni Dan Steve Mwenda, nimetoka Tharaka Nithi County. Mazoezi yako sawa, macoaches wanatufunza vizuri, tumepata more skills na we are training hard to attain the best.
Ukizungumza kwamba mnapiga mazoezi kupata matokeo mazuri, hii inamaanisha kwamba kuna mahali ambako hasa mnashinikiza, mnawekeza nguvu. Wewe kama mchezaji unawekeza nguvu wapi? Kurusha mpira, kuzuia mashambulizi, ni wapi?
Mimi kama mchezaji haswa kuweka kikapu ndio mahali ambapo ndo nasisitiza sana, kwa sababu kufunga ndio itaweza kudetermine sisi ndo washindi na kupasi mpira na kuchukua mpira.
Timu zipi ambazo wewe kama mchezaji umefanikiwa kuziweza kudurusu kidogo mitandaoni uone zinacheza vipi ambazo mnaenda kutana nazo?
Timu kama ya Afrika Kusini nimeweza kudurusu katika mtandao na tukaona jinsi wanavyocheza, jinsi wanavyozuia mpira wao, na kwa kuangalia, kwa kutazama jinsi wanavyocheza pia sisi tunapata hizo skills na tunaweza kuziapply pia nasi ili tukienda huko pia sisi tu apply hizo skills na tuweze kuwa
Shukran zaidi na kila laheri bwana.
pia nanyi.
Ana matumaini tele kwamba wakikwenda kule Afrika Kusini basi watakuwa wanafanya mambo mazuri na kuweza kuipa Kenya mwisho wa siku tabasamu. Ukizungumzia basi makali ya timu hii ya taifa, utakosa kuwahusisha makocha ambao wamekuwa kikesha usiku mchana kuhakikisha kwamba timu hii inajiandaa vizuri na kuweza kuwekeza katika makali ya timu hii ya taifa ya chipukizi. Namzungumzia kocha yupo nasi, atakuwa anatueleza kutangamana na kuunda Kikosi chake imekuwa kwaje, na je, itakuwa inahusisha wapi wakati wanamenyana na wale wapinzani? Tuanze tu na majina kocha, kisha timu ipoje pale mazoezini?
Maurice Auma, coach wheelchair basketball under 23. Tumekuwa tukijiandaa na tumeanza December during your CAS, Kenya Academy of Sports. We had 2 weeks of training and mostly it was about basic basketball, wheelchair basketball training. And we managed to come up with around 20 players, and this was as a base in preparation to the under 23 championship that is going to take place in South Africa. As coaches, we have an easier job, just mostly working with the skills development and skills development like shooting, dribbling the ball, control of the wheelchair, of which we've managed to do for the past like 1 week. Na pia kuongezea ile 2 weeks ya December, which means we've really done a lot. And tukiendelea pia kuwa camp, we know that you're going to do a lot and achieve more. Yeah.
Kocha, ukizungumzia hilo, una wachezaji wangapi pale kambini, na je, ukihusisha hili ni wapi ambako unahisi kwamba unatilia mkazo sasa hivi?
Niko na wachezaji 12. Penye natilia mkazo sana kwa team ni kwa upande wa scoring. Scoring ndio kidogo tuna shida kidogo. Tulikuwa na friendly match ilikuwa juzi with the seniors and the boys really played well. Penye tulicome short ni kwa scoring peke yake, of which we've been working on and you are still working on it. By the time we'll be going for our game in South Africa, I know we'll be ready.
Unatarajia kusafiri na kikosi cha wachezaji wangapi?
Traveling with 12 players for the whole tournament, and I know that I'm carrying 12 players who are able to play. So I'm not going to have gassed out players because others cannot play. Everyone in the squad is ready to play. Yeah.
Kambi hii ni ya ndani kwamba wachezaji wanaishi hapa ama mwisho wa siku wakimaliza haya mazoezi wanarejea kwao nyumbani? Ni kambi ya aina gani?
Wachezaji warejei kwao nyumbani. Tuko na kambi, sisi wote tuko in one place with the players, and we come here to train in the morning from 9 to 5 in the evening, just to work on the small, small things that maybe we've not touched on. So it is a full camp.
Utazungumziaje ushindani ambao unaenda kukutana nao na pakubwa haya mataifa ambayo unalenga pakubwa ni yepi?
Kuna South Africa, kuna Egypt, kuna Libya, kuna Liberia. We are praying that with everything that we are doing here is not going to go in vain. We believe that you're going to do well. I believe you're going to make history. That is my belief. You're going to make history. Yeah, as wheelchair basketball. Yes.
Shukran sana. Huyo ni kocha wa timu ya taifa akisema kwamba wapo ange na tayari kuweza kuweka historia katika mashindano hayo ya kufuzu michuano ya dimba la dunia. Nizungumze pia na rais wa shirikisho la mpira wa vikapu, hasa kwa wale wachezaji wenye ulemavu wa kutembea wanaotumia viti vya magurudumu. Yupo nasi na pakubwa. Swala nyeti hapa ni kwamba kikosi kilichaguliwa vipi na je, kikosi hiki kilikuwa kinazingatia nini kuna kwamba wanafika hapa? Karibu kwenye KTN, tuanze tuna jina kisha zungumzia bwana jinsi ulivyohakikisha kwamba hawa chipukizi wanakuja pamoja.
Mimi kwa majina naitwa Alfred Simiyu Barasa, ambaye ndio rais wa shirikisho hili la Kenya Wheelchair Basketball Federation. Mwezi wa 8 mwaka jana ambapo niliweza kusafiri hadi Kisumu, maana kulikuwepo na school championship ya special school ya sports, na pale nikaweza kuona vijana ambao ni wazuri, na kwa usaidizi wa kocha wangu tukaweza kuidentify some ambao sasa tuko nao mahali hapa. Na baada ya hapo tukaanza shughuli jinsi tunaweza wafanya nini, tunaweza waleta pamoja ili waweze Kufanya zoezi kwenye uwanja ambao unastahili. Manake mahali pale walikuwa wanaofanya, it was a rough place ambapo wheelchairs hazingekuwa zina move vizuri kulingana na mchezo huu unahitaji mahali ambapo wheelchair can move easily na uwanja ambao hauna maporomoko yoyote. So nikafanya juhudi, nikaweza kuapproach Kenya Academy of Sports ambapo waliweza kuitikia ombi langu, na mwezi wa Disemba wakanichukulia hawa vijana wakiwa 20, wakaweka kwenye kambi ambapo venye mmesikia kocha akisema kwamba wakati huo walikuwa wanafanyiwa basics.
Shukran sana Rais, na kila laheri bwana.
Nashukuru sana, asante kwa kutembelea na karibu tena.
Shukran sana. Huyo ni rais wa shirikisho la mpira wa vikapu kwa wale wachezaji ambao wanatumia viti vya magurudumu, na pakubwa akisema kwamba ndio mkoko umealika maua, na pakubwa atakuwa anahakikisha kwamba anazama pale mashinani kuweza kutambua wale chipukizi ambao wataweza kupiga hatua na hata kuiwakilisha Kenya katika timu ya taifa ya wale wachezaji wazoefu. Na pakubwa timu hii itakuwa inatarajiwa kuweza kutamba kule Afrika Kusini, na kule iwapo basi wataweza kung'aa, wataweza kunasa ile tiketi ya kuweza kufuzu katika mashindano ya dunia ya mpira wa vikapu kwa wale walemavu wanaotumia viti vya magurudumu ambayo yatakuwa yanaandaliwa baadaye mwaka huu kule jijini Sao Paulo nchini Brazil. Kwa hivyo tutakuwa tunafuatilia kuona kwamba mambo yanakwenda vipi, lakini kutoka hapa katika uga wa kimataifa wa Kasarani sina lingine ila kukurejesha studioni.
Asante sana, ni mwanahabari mwenzangu huyo Davis Mberia akiangazia timu hii ambayo inajiandaa kwa michuano ya kufuzu kombe la dunia kule Afrika Kusini. Naam, tuangalie kwa haraka haraka michuano ya wikendi, michuano ya ligi kuu ya taifa nchini. Nani atakutana nani katika michuano ya wikendi? Ulinzi Stars watakabana koo na wanamvinyo hawa Tusker. AFC Leopards kwa nyumbani dhidi ya Murang'a Seal. Posta Rangers watuane kijasho na FC Tal.